Uru rukundo rurandenze, rurarenze, ruraryoshe, uto tupozi twawe turanyica, nubwo benshi bambwira nituberanye mama.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa BienveTV, kwa majina naitwa Isaac Kabaisa, ni kwenye kipindi The Artist. Kwa siku ya leo tumetimba mitaa fulani hivi, mkoa wa Rumonge, wilaya ya Rumonge, tarafani ya Rumonge, ambapo tunakuja kukutana na mwanamuziki, atakuja kujitambulisha majina yake na habari yako.
Salama salama kaka.
Safi kabisa.
Niko fresh, namshukuru Mungu yani.
Upo gudi kabisa.
Safi kabisa yani.
Leo unajiamini kwa kile ambacho unachokifanya.
Nipo gado kabisa.
Sawa, okay. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Kamanda Mkuu, ndio jina langu 4G Boy. Yes.
Naitwa Kamanda Mkuu. Wewe unazidi makamanda wote.
Ni kamanda wa mziki.
Sawa sawa. Unaweza kutupa historia fupi tu ya kitu ambacho unachokifanya?
Mimi nafanya muziki, nafanya music na kinyume na muziki nina kazi nyingine ya mikono nafanya. Yes, kazi ya saluni, saluni ya wanawake. Yeah.
Kumbe wewe ni designer wa wanawake.
Yes, mimi ni designer wa wanawake kabisa.
Na Kamanda, umesema wewe ni mwanamuziki na tena kuna kazi nyingine unaifanya ya saluni. Muziki wako ulianza mwaka gani?
Muziki mimi nimeanza 2015 ndo nimeanza rasmi muziki.
Ulianza muziki. Na tangu uanze muziki ushawahi kurekodi nyimbo ngapi?
Nimesha rekodi nyimbo karibu 10 hivi, nyimbo 10 kabisa. Ya, kama sisahau ni nyimbo 10.
Nyimbo 10. Na katika hizo nyimbo 10 ambazo ushawahi kutoa, ni nyimbo ipi ambayo iliyokutoa zaidi?
Nyimbo yenyewe ilinitoa zaidi mimi ni nyimbo inaitwa Tugumane.
Tugumane. Na unaweza kutuimbia kidogo?
Hamna shida.
Basi tuweke kionjo basi.
Uru rukundo rurandenze, rurarenze, ruraryoshe, uto tupozi twawe turanyica, nubwo benshi bambwira nituberanye mama, mumuriza mumuriza, ndonka amahoro ndonka amahoro mama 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 mama, Sheri Monica nzokujana iwacu kwa papa.
Yes, umesikia huyu hapo ni Kamanda ambaye anakuimbia nyimbo kwenye lugha yake ya Kirundi na hisi. Kuna mtazamaji ambaye hajui lugha ya Kirundi, unaweza kumwambia machache kuhusiana na wimbo ambao ulioimba?
Ya nyimbo Tugumane, maana Tugumane ni nyimbo ya mapenzi, yani mimi namwambia mke wangu yani tuishi pamoja, tushikane mkono, yani tusitengane, ndio maana ya Tugumane.
Asante sana. Na ni nani ambaye aliyekuvutia sana uingie kwenye masuala ya uimbaji?
Mimi msanii ambaye alinivutia mimi mpaka niwe na mimi msanii ni msanii wetu wa Burundi anaitwa Big Fizzo. Nampendaga sana sana.
Yaani hapo ndo alifanya mpaka na wewe uingie kwenye game la muziki.
Na mimi niingie kwenye game la muziki ni Big Fizzo. Yeah.
Umesema kwamba una nyimbo karibia 10, ni sasa na album. Na ushawahi kufanya collab na watu wangapi?
Na katika nyimbo zangu zote gisi nimekuambia ni collab tupu.
Yaani hakuna ya kwako binafsi.
Sijawa na nyimbo yangu binafsi yenyewe nimesha posti kwenye channel yangu. Bado zingaliki studio, lakini nyingi ni makolabo. Zote
Sasa kwa nini unapenda sana makolabo?
nina malengo yangu ya kolabo.
Kwa hapa Burundi wasanii wengi wapo sana ambao wana majina. Unatarajia kufanya collab na msanii upi mkubwa ambaye ataweza kusaidia kukutoa?
Mimi kwanza kiufupi nina nyimbo nimeshafanya na msanii ni maarufu sana, afu anajulikana sana, anaitwa Mr Champagne. Hiyo nyimbo tumeshaifanya, lakini amenilazimisha paka tufanye video ndio tuitoe. Na hivi tuko mwa mikakati ya kufanya video. Yes.
Sawa, ushafanya na Mr Champagne. Hakuna kitu ambacho alichokuomba ili ufanye naye collab?
Hapana, yule ni naweza nikasema ni jamaa ni kama ndugu, maana tumesoma wote, nasikia. Ndio yani ni ile ujamaa tu, maana yeye ameshatoboa, akaona na mimi ndio ningali ninaanza, akaona acha na mimi anipatie ile kampani ya kuimba naye tuone kama na mimi tatoboa.
Yaani ina maana mmefanya kitu kwa sababu ya kiundugu. Kama hangekuwa ndugu ingekuwaje?
Eh bana, singeweza. Ya, kwa uwezo wangu gisi nilivyo, singeweza kumlipa yeye juu tufanye naye collab.
Yaani yeye alikumbuka ule utundu wa shuleni wa kuibiana kalamu nini?
Kama kawaida. Yes.
Sasa ndio hivyo. Una familia?
Mimi nina familia, nina mke na watoto wawili. Ya.
Sasa kama umesema una mke, na mke wako anakuchukuliaje kwenye hiyo kazi yako ya usanii? Maana kuna baadhi ya wasanii unakuta akiwa na mwanamke unakuta hatulii na mke mmoja. Sasa wewe kwako hili unazungumzaje?
Kwanza mke wangu mwenyewe ni msanii, Tumefanya muziki pamoja na tumeshaimba muziki pamoja.
Kuna tabia ya wasanii wa East Africa kama Tanzania, ili atoe kitu kipya lazima anatengeneza kitu cha kiki ili watu wafuatilie mambo yake, si ndio hivyo? Sasa kwako wewe inakuwaje unapotaka kutoa nyimbo mpya?
Mimi kwanza mambo ya kiki siwagi kule sana. Maana mimi nikitafuta kutoa nyimbo natoa tu ile tunapenda kufanya sisi huku makava za coming soon. Nikitoa tu cover ya coming soon naipeperusha kwenye wadau, wadau wakiona hivyo. Mimi sinaga kiki nyingi na kuwapatia tu tariki, bwana ngoma itakuwa hewani siku fulani, na ndio hivyo tu.
Sawa sawa. Najua hapa Rumonge kuna baadhi ya wasanii ambao wanakuwa na majina kama Msamaria. Je, wewe na Msamaria hauna bifu naye?
Msamaria sina bifu naye, Msamaria jamaa yangu. Kwanza hata hapa tuliongea na nyinyi, nilikuwa niko nazungumza naye kwenye WhatsApp.
Kwa sababu ukiangalia kama Tanzania Diamond ana bifu na Harmonize. Diamond ana bifu na Alikiba. Burundi leo ana bifu na nani na Fizo. Sasa wewe je, wewe hauwezi kutengeneza kitu ili, kwa sababu kuna wengine wanatengeneza bifu ili mziki uinuke, watu wafuatilie zile kazi. Sasa wewe hakuna bifu yote unaweza kutengeneza ili watu wafuatilie sana mambo yako zaidi?
Kama gisi nimekuambia awali, mimi mambo ya kiki ya bifu siwagi. Ila kuna mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye music pamoja, yani ilikuwa ni kundi, tulijiungaga pamoja tufanye kundi, ilikuwa inaitwa The Twins Band. Ni brother anaitwa H Becker. Naweza nikasema pale yeye tu njo kuna mvurugano kidogo upo, lakini sio sana kivile, lakini mimi naona ni yeye ndio anatafuta kiki kupitia mimi yani.
Ili naye atoboe.
Ili naye atoboe, maana na ngoma nyipya inaitwa Vurugu imegoma sana iendi yani.
Yaani anajaribu kutengeneza kiki ili ngoma yake sasa itoke.
Iende, yani iende zaidi.
Na ni faida zipi ambazo unazipata kwenye masuala ya uimbaji?
Kwenye masuala ya music kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu juu mimi sijaanza kulipwa kwanza, na akaunti yangu haijaanza kulipwa, lakini ipo karibuni ianze kulipwa. Ila mashabiki zangu sitokudanganya na kuambilisha ukweli, na ninasema mbele ya ETV, mashabiki zangu ni watu wenyewe wananilea mimi. Ya, mashabiki zangu wenyewe wapo nje nje nini. Yaani hawatakagi wanisikie mimi na tatizo. Na video zenyewe niko ninatafuta nifanye hapa karibuni zangu mimi. Sitotoa na hela hata 100, ni mashabiki tu ndio watanifanizia video. Hicho kifupi kabisa, namshukuru Mungu. Yes.
Okay. Ulisema kwamba ushatoa nyimbo karibia 10 na hauna management yoyote ambayo inayokusupport.
Sina kabisa. Sina kabisa, ni mimi mwenyewe nguvu yangu, na kama gisi nimekwambia mashabiki. Sawa, huyu akijisikia leo bana mbona kimya, na yule akijisikia leo anajichanga changa na naenda studio kurekodi.
Tukiangalia muziki ambao umeiti East Africa ni style ya mapiano. Sasa wewe unaizungumziaje kuhusiana na hiyo style?
Kwanza amapiano ninazo karibuni ngoma mbili za mapiano, na video nilikuwa nataka nifanye kwanza, kama itakuwa ni Alhamisi napashwa nishuti video ya mapiano. Yes.
Hata ni na upande wa pili sasa huko Burundi unakuta kwenye wa bodaboda ni nyimbo za nje. Sasa unaweza kutoa ushauri upi ili nyimbo za Burundi na zenyewe ziwe hits East Africa ziwe zinapigwa?
Unajua Burundi kuna wasanii wazuri wanaweza sana. Nasikia wanaweza sana. Na ni nchi tunajituma sana kimuziki, lakini naweza nikasema kama nchi yetu ni nchi yenye inabana sana kwenye music, haijaachilia kama nchi za wenzetu Uganda, sijui Kenya, Tanzania. Unaona wale washaga toboa. Msanii akitoka leo na leo leo anajulikana East Africa yote. Akitoka Tanzania leo leo anajulikana East Africa yote, lakini sisi huku kwetu bado tungali vina, tulikuwa tunaomba Mungu kama gisi nyinyi mnasha kuja, kama hiyo TV imetoka zake huko Tanzania inafika hapo nakuja kunioji hapa, nimesha kwanza kujiweka kwanza nguvu kidogo kama bongo watanipata vile. Yes.
Hapo sawa. Asante sana kwa mawazo yako uliyoyatoa. Mtazamaji usichoke kabisa, hapa nipo na Kamanda. Amesema yeye ni kamanda na isitoshe hapendi kiki. Kama tunaweza kutengeneza kiki naye, kaa pembeni kwanza. Sasa ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Changamoto tunakutana nazo kwenye kazi yetu ya music, unajua kuna changamoto nyingi sana. Unaweza kutanisha unaimba, lakini kuna mwingine anakutanisha tu mambo mitaani ama mitandaoni, ah, yule jamaa hawezi bana, muziki haumfai. Unasikia sasa, unatukusikia mambo kama hayo, mtu unakuwa kama vile unasikia unatafuta kurudi nyuma, lakini unakia tena kujifikiria, hapana bana, hakuna muziki ni kusemwa. Mtu akikusema ndio uongeze juhudi ili ufanye kitu zaidi ya kile.
Yes, hizo changamoto tunazo. Ukienda studio kwanza, producer anakutanisha producer, nifanizie ngoma fast, ngoma ameshaifanya, amesharekodi, lakini kuimastering na vingine inakuwa ni jasho, kulia sana, kumfuatilia, kumbembeleza, unajua tena ndio hivyo. Yes, hizo ndio changamoto tunapata kwenye music.
Sasa umesema kwamba unafanya hata na kazi ya saluni. Unapataje muda wa saluni na muda wa kuandika nyimbo zako?
Kwanza muda mrefu sana mimi na hapa saluni na mkiaga, naweza nikasema nafikaga saluni saa 12 alfajiri mpaka saa 2 ya usiku ndio napashwa toka. Nafika kwanza home, naangalia familia kama mambo ya msosi itakuwa fresh. Nikimaliza hapo naenda studio. Naikaa studio mpaka saa 4 saa 5 ya usiku ndio ninarudi nyumbani. Ndio gisi mimi natumiaga muda wangu. Na nikirudi nyumbani hiyo saa 5 ya usiku nikufika tu kulala, najua ninaamkia kesho saluni, pale ndo pananipa hela ya kwenda studio. Yes.
I say, pole sana majukumu. Mara studio, mara saluni, mara familia. I say, pole sana majukumu.
Yes kabisa, nashukuru bro.
Ni ushauri upi ambao unaweza kupatia, unaweza kuwapatia wale vijana ambao hawana kitu cha kufanya, kujishughulisha na baadhi ya vitu? Maana wewe kwenye mziki upo na kwenye saluni upo. Sasa ni ushauri upi ambao unaweza kutoa?
Unajua kwanza kama tunafanya mziki na tunafanya kazi zingine za mikono, kwa sababu mziki wetu bado haujalipa. Ndio maana unaona tunatumika huku kwanza kazi ya mikono na huku mziki. Maana mziki tunatoa tu, unaendaenda hivyo hivyo, hauna yani hauingizi hata kitu. Kwa kuwashauri wale vijana wenzangu, naweza nikawashauri tu kitu kimoja, maana kuna vijana sana sana hapa sisi tunaishi Uswahilini, wa vijana wa Uswahilini, wa vijana wenyewe wanataka, wanaongea sana lakini kazi hawafanyi. Kwa sababu gani? Anajua yupo nyumbani, analelewa na baba na mama, akitoka kupiga misele atakutanisha ugali ndani, akitoka kupiga misele atakutanisha ugali ndani. Lakini ile sio akili ya kijana. Ukutanisha kijana na miaka 20, 21 angali anategemea wazazi, hafanyi kazi yoyote. Ukimwambia fanya hii kazi anadharau. Ah, mimi naweza nikagusa nywele za wanawake? Hapana bana, mimi siwezi nikagusa nywele za wanawake. Unaona? Ndio hivyo. Lakini sisi wengine hiyo kazi inatuma mimi nalea familia, nalipa nyumba ya franga 50,000 ya Marundi, nalea familia yangu. Unasikia? Kwa sababu ya hiyo kazi. Sina kazi nyingine zaidi ya hiyo kazi ya saluni. Lakini mtu mwingine ukimwambia, mimi nawatafuta sana vijana tuje tujifunze hii kazi. Hiyo kazi wapi? Siwezi nikaweza mimi kugusagusa manywele za wanawake nini. Ah, kutakuwa mambo mengi, lakini ndio hivyo. Na kuna kazi tu ni nyingi. Kuna wenyewe wanafanya ubolaji wa magari, lakini kijana unaweza kumwambia bola amekata. Wenyewe wana bola sio watoto wa mjini, wanatoka zao vilimani huko ndio wanakuja huko ndio wana bola. Unaona? Ndio hivyo. Yaani na sisi tu nikwambia vijana wetu wa Rumonge wafanye kazi. Kazi ndio msingi wa maisha. Yes, ndio ushauri wangu bro.
Nimesikia ushauri wa Kamanda, anaushauri kijana, kama huna kazi ya kufanya unashinda kwenye vijiwe, unapiga stori ambazo hazina msingi. Yeye amekusia na kuomba uje kwake akufundishe ili na wewe upate kile kipato ujiendeshe kwenye maisha yako pamoja na familia yako. Na kama mtu anakiwa anahitaji kukusapoti, anaweza kukupataje kwenye social media zipi?
Ya mtu mwenye anataka kunisapoti, kwanza Facebook anaandika tu Kamanda Mkuu Ali, Instagram Kamanda Mkuu, naona Twitter hivyo hivyo Kamanda Mkuu. Sijui na kwa kutaka kwenda kutazama nyimbo zangu YouTube anaandika tu Kamanda Mkuu, ataona nyimbo zangu zote pale. Ya, na kiufupi na namba yangu ya simu ni 61, mimi nasema kwa lugha ya Kifaransa, maana sisi tunazoea zetu Kifaransa. 61 66 09 25 ndio namba yangu mimi ya WhatsApp hiyo. Mwenyewe ana shida na mimi ananitafuta kwa hiyo namba, mambo yanakuwa fresh. Kama anataka kunisupport na mimi nione kama atatoboa. Yes.
Tukushukuru sana Kamanda kwa kuwa umetupa nafasi na muda wako. Tukakupotezea muda wako kutoka saluni ukaja kufanya kipindi na sisi.
Hata na mimi pia nashukuru kwa kunizukia, maana nilikuwa sitegemei.
Asante sana.
Sawa.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa BFTV, Bwana Kamanda kwenye kipindi cha The Artist. Umesikia mengi sana. Kama utahitaji kumsupport, umsupport. Kama utahitaji kumsupport kwenye kazi zake za saluni, pote ni vizuri sana, maana ili apate kile anachokihitaji, ili kipaji chake cha mziki kiendelee kusonga mbele na yeye awe na jina kama wengine. Na isitoshe tena, nyimbo zake zitafute, wewe unazisikiliza, kwa sababu utakuwa umemsaidia sana. Maana kinachohitajika ni kusikiliza nyimbo zake, usipende kusikiliza nyimbo za watu wengine, na za kwake wewe unazifuatilia. Ulikuwa nami Isaac Kabaisa, nikushukuru sana na nikutakie kila la heri. Asanteni sana.